Ibariki Afrika, ibariki Afrika, tubariki watoto wa Afrika. Mungu ibariki Tanzania, dumisha umoja na umoja wake kwa waume na watoto. Mungu ibariki Tanzania na watu wake.
Na mimi nitafuatilia. Na bahati nzuri Karagwe mimi leo nakuja mara ya tatu. Kwa hiyo mimi ni ndugu yenu, si ndio? Ndio maana mkaniletea na muhogo, si? Nimekuja kwenye muhogo. Lakini pia mkaniambia nikae na kijana wenu, si ndio? Kwa hiyo mimi naamini hamtamwangusha. Mtahakikisha kwamba hili zao linaendelea vizuri. Na niwaombe Mheshimiwa Meja Jenerali, niliongea na mkurugenzi wa TanTrade na leo narudia tena. Wa TanTrade yuko hapa. TanTrade yuko hapa. Niliagiza kutengeneza documentary ya haya matukio maalum ya mihogo. Bila kuwaelimisha watu nini kinachoendelea si sawa. Kwa hiyo hilo ulirudishe kwa mkurugenzi wako. Tunataka documentary kwa ajili ya mihogo kuanzia siku ile tuliyoanza, leo tunavyoendelea na huko tunakoendelea, ili tuweze kupima tulianzia wapi na tunaenda wapi. Mwisho, lakini sio kwa umuhimu wake, naendelea tena kutoa pongezi kwa waandaaji wa mafunzo haya.
Barabara zetu uende kwenye hizo nchi. Tunaamua tunalima wenyewe na tunapeleka wenyewe sokoni.
Asante sana ndugu waandaaji, Mheshimiwa Naibu Waziri Mama Dada Stella Manyanya, karibu sana kwenye wilaya yetu ya Karagwe. Benki ya CRDB tumejipanga kuendelea kuwahudumia wananchi, kuendelea kuwahudumia wakulima. Niseme pia kwa wilaya kwenye wilaya yetu ya Karagwe pamoja na Kyerwa, uchumi wetu unaenda kuongezeka. Tumekuwa tukitegemea zao la kahawa. Tunashukuru sana serikali imetuongeza zao la muhogo. Kwa jina naitwa Bonifeka Mugisha, ni meneja benki ya CRDB tawi la Karagwe. Wakulima hawa wa zao la muhogo wanahitaji kwanza elimu ambayo tunashukuru imetolewa, wanahitaji mtaji na pia wanahitaji kuwekwa kwenye mnyororo rasmi wa uwekezaji. Kwanza kabisa tunayo akaunti ya wakulima inaitwa Fahari Kilimo Account. Hii ni akaunti inayomwezesha mkulima kuweza kuitumia. Mheshimiwa Bana anasema watakuja kununua muhogo, hawatawaletea pesa mkononi, wanahitaji pesa ziingie kwenye akaunti, ila pia aweze kujua msimu baada ya msimu kwamba mkulima ana uwezo wa kiasi gani. Kwa hiyo akaunti anaifungua mkulima ni akaunti isiyokuwa na makato, na pia unaifungua kwa kianzio cha shilingi.